Ni waombolezaji, subiri kwanza. Imba, imba. Mpaka kule nyuma nataka msipige story, muimbe. Imba, msipige story bwashe, imba. Imba, imba. Bwana fananishi. Mnyanyue, nisaidie kumnyanyua. Nisaidie, nisaidie. Inauma lakini ndio hivyo. Naomba wanafamilia tujikaze tafadhali.
Ndugu yetu mpendwa Nelson alizaliwa, marehemu Nelson Elias Mollel alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 11 1990 katika hospitali ya Mount Meru Arusha. Ubatizo. Marehemu Nelson Elias Mollel alibatizwa katika kanisa la KKKT usharika wa Arusha mjini, mtaa wa hospitali tarehe 11 mwezi wa 11 2009. Kipaimara. Marehemu Nelson Elias Mollel alipata kipaimara katika kanisa la KKKT usharika wa Arusha mjini, mtaa wa hospitali mwaka wa 2009. Elimu. Marehemu Nelson Elias Mollel alipata elimu katika shule ya msingi Naura kuanzia mwaka 1997 hadi kufika mwaka 2003. Watoto. Marehemu hajaacha watoto. Kazi. Marehemu Nelson Elias Mollel katika kipindi cha maisha yake yote alijishughulisha na ufundi wa magari mnamo mwaka 2003 hadi 2019. Baada ya hapo alijishughulisha na ujasiriamali hadi mauti yalipomkuta. Mauti. Marehemu Nelson Elias Mollel alipatwa na mauti tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023 akiwa anawaishwa na kufia mapokezi katika hospitali ya Mount Meru. Kifo chake kimetokea na kuchapwa kwa kuchapwa fimbo.
Na mpaka sasa hivi serikali yetu sikifu bado inatupa ushirikiano tupate majibu stahiki, ili basi kwa yeyote yule aliyehusika asirudie kuyafanya haya. Mama aliye hapa, baba aliye hapa, kijana aliye hapa, mdogo aliye hapa, ili barua tosha. Nini kimetokea? Hujaja hapa kwa bahati mbaya, maana huenda kama hujajifunza, huenda ni mimi au wewe kesho tukaishi na familia, tukaishi na watoto wetu. Wakati tunasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Bwana, kuna jambo lilinigusa. Una muda gani toka uzae umembeba mtoto Yesu aliyekupatia miezi 9, akao kamnyonyesha, akajua dunia, akaanza kujitafutia? Ni lini uliwahi kaa naye ukajua mema yake? Hakuna. Si huyu tu, na wengine wengi. Tusije tukaanza kuhuzunika kwa huyu, kumbe kule nyumbani kwangu au kwako umeacha makubwa kuliko huyu. Kifo hiki ukijaribu kuangalia kihistoria haina utata. Individual ni imeandaliwa kwa sababu hatukai na watoto, hatumkimbilii Mungu, tuko kidijitali zaidi, kibiashara. Saa ngapi atamaliza mchungaji ili watupishe tufanye biashara yetu? Saa ngapi atamaliza mzee wa ukoo ili tuingie vilabu tuanze kugonga 1 2 3? Tunasahau ya kwamba tumemzika mtu kama wewe. Tunasahau ya kwamba tuna vijana kama huyu. Ndugu zangu, twende tukabadilike. Vijana wanaonisikia, tunaipoteza nguvu kazi. Sigara inauzwa shilingi 100, lakini mzungu aliyetengeneza sigara hiyo ananufaika mara bilioni 1. Lakini wewe mpumbavu kama mimi nanunua kwa shilingi 100, lakini ukijaribu kuangalia utavuta hiyo sigara ngapi mpaka ikuingie kichwani. Tunapoteza pesa mingi, Tunapoteza pia maadili. Wakati tunazika hapa, kuna vijana wamenipa taswira ambao unashindwa. Tumepata mahubiri mazuri, lakini tunaambiwa tuziki kwa beleshi, tunazika kwa mikono. Sasa jambo hilo, je, kwa nini hamjachimba kaburi kwa mikono? Hiyo ni fedhea. Harufu ya Wamasai inakuja kuharibiwa sasa na watu ambao mimi siwafahamu. Hata kuchangiwa kupigwa kijana huyu, jaribu kufuatilia, kuna watu walihusika ambao hawako kwenye maadili ya Kimaasai, labda washibe au walewe, mpaka kutoka kapatwa na mauti. Niwaombe, nimechaguliwa juzi tu kama miezi miwili iliyopita, nililetewa jina la Nelson kwenye kitabu cha ukoo. Leo hii siko naye tena. Kilichofanyika nasubutu kusema ni uzembe, kwa sababu sijavuta sigara nikaambiwa shika shilingi 500 kamue mtu. Hilo likemewe kuanzia makanisani, kwenye jamii, mpaka serikali kuu, ili mwingine asirudie. Na boma pia, kama boma tutakaa, maana tayari mtumishi wa Bwana alinena, hii damu itatulilia ya Kaini na Abeli. Tutaficha ficha, lakini tutaombuliwa. Ulifanya nini? Na je, kama ilitokea kwa nini? Kwa basi niwaombe wanafamilia, tuendelee kuwa na moyo wa mshikamano wa upendo. Acha jicho, acha ataniona, vizazi tusilipishe, tukawe mabalozi wazuri wa kueneza neno la Mungu kutokea kupitia kwa Nelson, ili basi siku au saa tukiitwa tujue tumeacha alama gani kwenye uso wa dunia. Ndugu waandishi, mimi niwashukuru sana. Yaliyotokea tumesikia maredioni Tanzania, Afrika Mashariki, ndio haya. Hatuna budi ila tunalaumu. Niwaombe pia serikali, wana mabalozi kwenye mashina, wenye vitu vya vitongoji, mpaka makamanda wako kwenye kata sasa hivi, wapite boma kwa boma kufanya research kwa mtu asiyefanya kazi, wakatulimie mashamba ili njaa ipungue Tanzania, si ndio jamani? Kuliko wewe mama mzazi unawaficha watoto ndani, yakitokea haya ya kupigwa, dunia inatushangaa. Afrika tunakuwa wapi? Kwa hayo mafupi, niombe tena kanisa, tumeandaa maji kwenye mji huu, wataiombea na watatuinulia, wataanua matanga tanga kubwa, na siku ya Jumapili kimpendeza Bwana waje pia watuvunjie tanga la kifamilia.
Mchungaji amehubiri neno ambalo ni ngumu sana. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni ndugu wa mfiwa. Tumesikia taarifa hizi kwa masikitiko, hatukuamini, tukaona kwenye mtandao. Tumesikitika na hata ndugu wengine wamekaa kule, ni kwamba nimetumwa kwamba kaangalie ni kitu cha namna gani. Hii ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, kwa sababu kuna mambo mawili. Mungu, mamlaka yaliyoko ni mawili, Mungu yupo na serikali ipo, na ninaamini tu kwamba hata sasa yote yatashughulikiwa. Niseme pole sana ndugu yangu, poleni ukoo, poleni wote. Inawezekana katika njia moja au mbili, sisi familia tutahitaji tu kuelewa kwamba huyu ndugu yetu au mtoto wetu ilikuwa ni utaratibu gani, nikiondoka na mimi niwapelekee, kwa sababu hata sasa wamekaa wana tungoja taarifa, kwa sababu hatuwezi kuwaacha hivi hivi.
Tutashirikiana na wale ambao walikuwa kwenye tukio, tuelewe hili jambo litakuwa limekuwa namna gani, kwa kuwa Mungu naye aliamua kufanya hivyo, kwa sababu hata wewe ukizidishiwa adhabu utakufa, si ndio? Mungu ye angetuzidishia sisi adhabu kwa yale tunayemfanyia, tungepona? Tusingepona. Tumwombe Mungu jamani, tubadilike vijana, tubadilike, tuangalie juu. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii. Kutafuta, unaweza kumtafuta Yesu kwa bidii utampata, lakini usitafute maisha haya tuliyoyaona hapa, ni maisha mabaya. Ndugu zangu, poleni, poleni majirani, poleni na hata serikali naipa pole. Mimi ni mwenyekiti wa chama tawi, ninasikitika sana na ninaomba ili jambo lisijirudie ndugu zangu, hata kama ni adhabu iangaliwe jinsi ya kutoa. Hii ni kuleta aibu kwa jamii, kwa jamii ni kuleta aibu kwa serikali yetu, hata kwa Mungu wetu.